Semina hii ni utekelezaji au sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya Kituo cha Uwekezaji yanayojumuisha pamoja na mambo mengine kuanzisha na kushiriki katika shughuli zote za uhamasishaji uwekezaji wa ndani kwa kujenga uwezo na uelewa wa wadau wa ndani ili kuweza kuikuza kada ya uwekezaji mdogo, wa kati na mkubwa, kuipatia miundombinu kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini na kuwasaidia wawekezaji wote kuweza kusajili na kutekeleza miradi ya uwekezaji kama ilivyoainishwa katika sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022. Sasa kawaida tukitaga sema jamani wanaitwa wawekezaji, msipotaja wafanyabiashara unaweza kukuta wanakuja watu wengi wa nje. Yaani wa ndani wenyewe huwa kujitem ni wawekezaji, mara nyingi huwa wanajiweka nyuma. Ila ukisema wafanyabiashara na wawekezaji, kumbe na sisi wafanyabiashara tunakuja. Kwa tangu leo mmeanza kuitwa wawekezaji. Mwanze kujiona jina hilo ni la kwenu. Aidha, semina hii imeandaliwa mahususi ili kujipanga katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuikuza kada ya uwekezaji wa ndani ili kuweza kukuza uwekezaji kwa ujumla hapa nchini na hivyo kuifikia azma ya Tanzania yetu kuwa na uchumi wa juu. Nadhani wawekezaji mnajua kuwa sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati. Lakini azma ya nchi yoyote na hasa nchi yetu, matamanio ni kufika kwenye uchumi wa juu. Sasa kwa kufikisha huko, kila mtu ana wajibu wake. Serikali ni kutengeneza mazingira mazuri, lakini wa kufikisha hasa ni nyie ambao mnaenda kufanya biashara, mnawekeza na baadaye mnatulipa kodi na vitu vingine. Mnasema sasa iko nchi kwenye uchumi wa juu. Mara nyingi wakipiga uwezo wa nchi huwa wanagawa mapato ya nchi kwenda kugawa kwa wananchi na vigezo vingine vingine vilivyopo. Lakini mapato ya nchi yanatokana na kodi ambazo mnazilipa. Ndio maana kwetu kundi hili ni kundi la kimkakati na ni kundi la muhimu sana. Kupitia semina hii, Kituo cha Uwekezaji kinalenga pia kutoa elimu ya kina juu ya maboresho yaliyofanyika katika sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo ndiyo inatumika kwa sasa. Sheria hii mpya imezidi kuijengea uwezo TIC, uwezo na wigo wa kuwahudumia wadau wake kwa kurejesha vivutio vya uwekezaji kwa miradi ya upanuzi na ukarabati. Hali hii itaiwezesha miradi inayotekelezwa sasa kuweza kupatiwa vivutio vya kikodi pale inapoboreshwa, hivyo kutanua pia wigo wa ajira na ulipaji wa kodi. Ndugu zangu, sheria hii mtaisikia vizuri, lakini nafahamu kuwa wenyewe mmeshuhudia dhamira ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza uwekezaji kwa umuhimu wake na kwa utashi wake na kwa dhamira yake ya kuona uwekezaji unakuwa kwa kasi kubwa na ndio kukuza uchumi wa nchi. Yeye ameanzisha Wizara ya Uwekezaji ambayo ilikuwa imechanganyika chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Lakini akaona kuwa kule ndani ya viwanda uwekezaji umeshafanyika, biashara uwekezaji umeshafanyika. Uwekezaji sasa peke yake manake ni kutafuta wingi, idadi kubwa ya wawekezaji na kuimarisha wale waliopo kuweza kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo akaona kwa umuhimu wa pekee hii ipewe wizara inayojitegemea. Ndio maana sasa hivi tunasikia Wizara ya Uwekezaji. Lakini sio hapo tu, akaamua kuwa wizara hiyo iwe chini ya kwake mwenyewe. Nasema ofisi ya Rais, yani unasikia ile wizara inapoanza kama tunavyosema TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa ile nayo ofisi ya Rais uwekezaji, mipango na uwekezaji. Hiyo si kwa bahati mbaya, anataka aisimamie kwa karibu, aione kwa karibu jinsi inavyoenda, kwa sababu ya matamanio yake makubwa ya kukuza wawekezaji, kukuza wafanyabiashara katika umuhimu wao. Lakini pia semina hii imeandaliwa ikikusudia kujibu hoja mbalimbali zinazotolewa na wadau wa uwekezaji juu ya upatikanaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania kupitia mfumo wake wa dirisha moja la mahali mahali pamoja. Kwa Kigogo tunaita One Stop Facilitation Center. Hiyo ndio Kigogo. Zikijumuisha masuala ya usajili wa biashara, yaani leseni na vibali, upatikanaji wa ardhi, upatikanaji wa vibali vya kazi na ukaazi kwa wataalamu wageni. Najua ile watu wa shule litawagusa sana kwa sababu wanaona Kigogo hatujui sana, sijui wanatamani sana kuleta watu wengine kule wapatiwe vibali. Upatikanaji wa nishati ya uhakika kwenye miradi, masuala yanayohusiana na usalama wa mazingira na udhibiti na ubora wa malighafi pamoja na bidhaa zinazozalishwa nchini. Semina hii pia tutajikumbusha juu ya dhana ya uwekezaji na tutaangalia taratibu za kumwezesha kila mmoja wetu hapa kukua kibiashara hata kama ni mwekezaji wa ndani, na hasa sisi leo ni wote ni wawekezaji wa ndani, kiacha labda mmoja tu Intracom kwa sasa, lakini wengi ni wawekezaji wa ndani. Sijajua Dodoma Hotel ni wa ndani wa nje? Na yeye ni wa ndani. Kwa kuamua kurasimisha biashara zenu na kusajili biashara hizo kama miradi ya uwekezaji katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Wengi tukasema jamani, nendeni TIC, wanafikiri ni kwa ajili ya wawekezaji wa nje. Kumbe na nyie mna maslahi ya kutosha mkisajili biashara zenu TIC mkapata zile incentive ambazo zimewekwa na serikali. Sasa wengi hatuzipati kwa sababu hatujajisajili TIC. Leo mtapata yote hayo, umuhimu wake, nini mfanye, sababu za kufanya. Kwa hiyo niamini kuwa itakuwa ni kikao kizuri na chenye tija kubwa kwenu wawekezaji. Pamoja na Kituo cha Uwekezaji, zipo pia taasisi za fedha ambazo nazo zimeshirikishwa katika semina hii ili waweze kutoa elimu ya kina jinsi ambavyo taasisi zao zinavyoweza kuwa na mchango mkubwa katika kustawisha uwekezaji katika jiji letu la Dodoma. Ni matarajio yangu kuwa vyombo hivyo vitatuelekeza namna rahisi ya kuweza kupata huduma zao katika kuboresha biashara zenu, lakini pia watatueleza mazingira rafiki ya wao kutupa huduma hizo katika mazingira wezeshi. Mkikutana na wafanyabiashara, hii ndio changamoto kubwa ya sema tu fedha zipo, mbona kila benki zipo, watanda riba, mchakato, project. Kwa leo mko nao hapa, mtajadiliana vizuri namna gani rahisi kwenu mnayofikiri, na wao watasema namna gani wao watafanikisha namna rahisi ya kuwapa, lakini wawe na uhakika wa urudishaji wa fedha na faida ambayo wanaikusudia. Ni matarajio yangu pia kuwa kikao hiki kitakuwa na tija kubwa kwa kila mmoja, kwa pande zote, upande wa serikali na upande wa wawekezaji au wafanya biashara. Nimewakumbusha hapa sasa hivi kuwa dhamira ya serikali yetu.
Kwa majina naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda wa Kituo cha Uwekezaji kanda ya kati hapa Dodoma. Kituo cha Uwekezaji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma leo kimeandaa semina kwa wawekezaji wa ndani walioko katika mkoa wa Dodoma. Lengo la semina hii ni kutaka kujengeana uwezo na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na maendeleo katika sekta nzima ya uwekezaji. Kuna mambo mengi serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imeyafanya, ikiwemo mabadiliko ya sheria ya uwekezaji, ambapo kuna sheria mpya, sheria namba 10, sheria ya mwaka 2022 imetungwa na sasa ndiyo sheria inayosimamia masuala yote ya uwekezaji. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wawekezaji wa mkoa wa Dodoma masuala mapya yaliyoingizwa kwenye sheria ambayo yanaenda kuongeza tija katika shughuli zote za uwekezaji hapa nchini. Lakini vile vile tuko katika semina hii ili kuweza kufahamishana majukumu mazima ya Kituo cha Uwekezaji katika Kuhudumia na kuhamasisha uwekezaji hapa nchini, hususan katika eneo letu la mkoa wa Dodoma.
Kwa kituo cha TIC hapa Dodoma mpaka sasa hivi labda hali ipoje kwenye kuwapokea wawekezaji hasa wa ndani na
Ukienda kwa takwimu, uwekezaji katika mkoa wa Dodoma, kwa mujibu wa taarifa za kituo cha uwekezaji ni kwamba uwekezaji unazidi kuongezeka ukilinganisha na huko nyuma. Sinazo takwimu rasmi za mpaka leo tumesajili miradi mingapi kwa Dodoma, lakini kwa miezi mitatu ya nyuma iliyopita tumesajili zaidi ya miradi 30 kwa mkoa wa Dodoma peke yake, ambayo ni jambo ambalo sio la kawaida kwa huko nyuma. Tumekuwa tukisajili miradi kidogo kidogo sana, lakini kwa sasa hivi kwa kanda ya kati tu kwa miezi mitatu ambao of course inajumuisha na mikoa ya jirani tumesajili zaidi ya miradi 30. Sasa hilo ni ongezeko kubwa ukilinganisha na huko awali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika miradi hii yote tunayosajili ni zaidi ya asilimia 60 ni miradi inayosajiliwa na wawekezaji wa ndani. Kwa hiyo tunaona kuna mwitikio mkubwa sana wa wawekezaji wa ndani kuja kuwekeza Dodoma. Ingawa mwitikio tulionao sio mzuri sana kulinganisha na fursa za uwekezaji zilizopo, lakini tunaamini hatua tunayoifikia kwa sasa tunakwenda vizuri kama juhudi mbalimbali zitaendelea kufanyika kuhakikisha tunavutia wawekezaji wengi zaidi kwa kuwapa taarifa zaidi na kutoa kutumia mbinu nyingi za uhamasishaji.
vipi kwenye upande wa wawekezaji wa nje?
Wawekezaji wa nje, tunapokea uwekezaji mwingi sana kwa sasa. Wapo wawekezaji katika sekta za uchimbaji wa madini, ni wengi sana tunapokea kwa sasa. Wapo wawekezaji katika sekta katika maeneo ya ujenzi, tunapokea wawekezaji wengi sana. Katika viwanda vya usindikaji wa mazao, viwanda vya usindikaji wa bidhaa mbalimbali. Kweli tunaona mwitikio mkubwa wa uwekezaji katika mkoa wa Dodoma.
Labda wanapokuja kuna wawekezaji wengine wanakuja kwa ajili ya kuja kusurvey tu kuangalia fursa ambazo zinapatikana Dodoma. Kuna maeneo kipaumbele ambayo mmeweka?
Katika kuhamasisha uwekezaji, mkoa wa Dodoma ni eneo ambalo tunahamasisha sana uwekezaji katika viwanda kwa ajili ya kujenga viwanda vya usindikaji wa mazao ya kilimo, uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, lakini vile vile tunahamasisha uwekezaji katika kilimo. Mkoa wa Dodoma pamoja na kwamba unasemekana ni mkame, lakini ni mkoa ambao kwa kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji kinakubali sana katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunahamasisha sana uwekezaji katika eneo hilo, lakini pia tunahamasisha katika sekta ya majengo ya makazi na ya biashara, ambalo ni eneo ambalo tunaona kuna fursa kubwa za uwekezaji katika mkoa wa Dodoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewataka hapo wawekezaji wajikite zaidi katika kuwekeza katika kumbi za mikutano ya kimataifa pamoja na hoteli kubwa kubwa ili kuweza kuleta ile mikutano mikubwa. Je, nyinyi wewe kama TIC mmejipanga vipi sasa kuweza kuwahamasisha wawekezaji wa ndani kufanya hivyo?
Eneo jingine kubwa lenye fursa nyingi za uwekezaji katika mkoa wa Dodoma ni uwekezaji katika huduma za utalii, ikiwemo ujenzi wa mahoteli, huduma za usafirishaji wa watalii. Hili nalo ni eneo ambalo tukishirikiana na taasisi nyingine husika ambazo zina jukumu la kukuza utalii, tunahamasisha pia uwekezaji katika eneo hilo ambalo tunaona lina fursa nyingi ambazo kwa mkoa wa Dodoma ni kweli hazijapata wawekezaji wa kutosha kulingana na mahitaji yaliyopo. Kwa sasa katika upande wa mahoteli ni kweli bado ni kilio cha zile hoteli za ngazi ya juu zenye hadhi ya nyota 3 na kuendelea ni chache sana katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunafanya msukumo wa kuandaa majukwaa mbalimbali ya kuhamasisha uwekezaji katika eneo hilo.